Kitabu cha Zaburi 121 pale 1 na 2 nasema, nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa hivyo ya kwamba mwandishi wa Zaburi anasema atainua macho yake atazame milimani, msaada wake utatoka wapi? Msaada wake utatoka kwa Bwana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na ya kwamba wewe ambao unanitazama, huenda kuna mambo unapitia, magonjwa, matatizo, hauna kazi, ya kwamba inakupasa ya kwamba uchukue, ukate kauli, uinue macho yako utazame milimani, mahali ambapo ya kwamba Baba yetu anaketi, Mungu aliye juu mbinguni, ili ya kwamba akaweze kukusaidia, akaweze kukupigania. Ni mengi ambayo labda unapitia, wengine hata mmetengwa na jamii, wengine hata yale maneno unasikia ni mazito, lakini ya kwamba imefika wakati ukaweze kuinua kiwango cha imani, utazame milimani. Maana ya kwamba mwandishi wa Zaburi anasema nitayainua macho yangu niitazame milimani, msaada wangu utatoka wapi? Ya kwamba pia wewe ambao unanitazama, msaada wako utatoka wapi? Wengi tunategemea jamii zetu. Mwingine anasema sijui ndugu yangu ako mahali fulani, mwingine anasema baba yangu ako na mali, lakini ya kwamba mahali ambapo utapata msaada wa kudumu ni kwa Mungu. Wanadamu ndio atakupa msaada, lakini baadaye mwanadamu atakusaidia, lakini baadaye ataanza kunena, mwingine ataanza kusema kama sio mimi. Lakini yule mtu ambaye Mungu amemtuma kwako, ya kwamba yule mtu ambaye Mungu ametumia ili ya kwamba kuinua kwa kiwango kingine, hutasikia ya kwamba akitangaza. Kwa hivyo ni vyema tukaweze kuweka matumaini yetu kwa Mungu. Ni vyema tukaweze kujua ile msaada ambao tunataka, msaada wa kudumu, msaada ambao ya kwamba hauna mwisho, uko kwa Mungu. Mungu ndiye ametupa uhai, ametupa uzima, ile chakula ambayo umekula ama kazi ambayo uko nayo ni Mungu ambaye amekupa. Kwa hivyo ya kwamba tukazidi kumtegemea Bwana, tukazidi ya kwamba kutazama katika vilindi vyake, tukaweze kumtafuta, tukaweze ya kwamba kuweka tumaini letu 100% kwa Mungu. Tusikuwe watu wa kuyumbayumba, sijui kesho uko huku, kesho uko hapana. Na ya kwamba tutoe matumaini kwa wanadamu, tutoe matumaini kwa mandugu, kwa waume, kwa wake. Maana unapata ya kwamba kuna mtu ndio uko hapo, lakini ya kwamba ndugu yako labda ako na pesa, so yule ndio unawekea matumaini, na unajua huyu mtu kuna siku labda hatakuwa, atachoka labda, lakini ukimwekea Mungu matumaini utapata ya kwamba Mungu kila wakati ataweza kukua pamoja nao.